Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV. Wananchi hao Yanga wanawasili kwenda kumenyana na Tanzania Prisons katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora. Ndivyo ambavyo inaonekana hapa na sisi ni Mpenja TV tupo hapa kuweza kuletea kile ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya 16 bora. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Unamuona Mashaka Kapingo, mzee wa utopolo, na mbwembwe zake tayari ameshafika, anapasha pasha misuli kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kumenyana na Tanzania Prisons wa jela jela. Kuna Benjamin Asukile kule. Kuna mjomba Benjamin Asukile.
Asukile mimi anisumbui lolote. Yaani wale Tanzania Prisons ka ngoma kama pombe ya ngomani tu.
Kwa maana gani?
Yaani usipoinywa asubuhi utainywa mchana, usipoinywa mchana utainywa jioni, usipoinywa jioni unainywa hata asubuhi. Kwa kule nyumbani Iringa tunaita mbitu. Hata nimemsikiliza jana Tanzania Prisons anakwambia katika michuano hii ana bahati mbaya kweli kweli. Anakwambia yani kwenye robo finali akikosa kukutana na Azamu basi anakutana na wananchi. Kwa hiyo anakwambia yani ilikuwa anaomba kwenye robo finali kama hizi akutane labda na EF, akutane labda na Mbeya City, akutane labda na Mbeya. Yani unaona ni jinsi gani kwamba yeye mwenyewe siku ile kashaanza kuiogopa Yanga, anakwambia yani kiujumla anakwambia anamkosi kweli kweli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwa hata siku leo hii Asukile anakuja kuangalia wananchi ambao wako huru. Kwa hiyo mimi nakuja kumwangalia bwana Jela ambao bado yupo Lupango. Kwa hiyo unaona leo kwanza mimi naweza nikasema kwamba ni mazoezi. Anakuja kushangaa wananchi ambao wako huru, anakuja kuangalia wananchi ambao tunajiwinda na mechi za kimataifa. Hakika kwa kweli itakuwa sio show dogo, itakuwa show tunataka waje washuhudie bonge la game. Yaani tutamletea lile pira mbali na mbambamba. Na huyu mimi sitaki nimchape nyingi, maana mimi na mechi za kimataifa kesho kutwa, kwa hiyo sitaki nijichose sana. Zangu mbili tu zinamtosha kwamba mfungwa huru waga hana tena haja kurudi tena gerezani, kwamba gereza ni la kwake yeye mwenyewe. Mimi siwezi kukaa gerezani, mimi ni mfungwa huru, kwa nitampelekea lile pira pala katakatumba, nitampelekea pira la kimataifa.
Pira gani?
Pira pala katakatumba, pira hilo pira pala katumba, kwamba hilo pira pala katumba ni sawa na mtu alioamka kuamka, yani sasa umepanda mwembe nyumbani kwako, alafu maembe yale yameiva, sasa unaamka unaweza kutoka hata na kipenzi ukapanda kule juu, yani ukitikisa kidogo tu maembe kama yote huku chini.
Ndio likoje? Linapigwaje?
Kwa hiyo huyu nitampiga mithili ya kutikisa mwembe ule, yani namtika huku chini huko anamwagika kama yote. Kwa hiyo mechi kama unavyojua michuano hii kwamba mkienda mpaka dakika 90 mnapigana sare, na siku zote nani penalti, na siku zote penalti haina mwenyewe, na mimi sitaki tufike huku dakika.
Unataka muishie wapi?
Mimi nakwambia namaliza dakika zangu 70 tu. Baada ya hapo nakuja naangalia tu watu wanavyopiga chenga, biashara imeisha, kwamba bwana jela kashalala yebo mbele ya wananchi. Hey, kwa sababu unajua kwanza hii inachagizwa. Unajua siku zote kule nyumbani kule kama tupo shambani na wanaita bi mdogo yule. Kwamba ukimwona bi mdogo kashabeba jembe lipo kwenye bega anarudi nyumbani. Kwa wewe baba sasa ulobakia shambani haina haja tena kuendelea kulima madam bi mdogo kashatangulia nyumbani, na wewe beba jembe lako nenda nyumbani. Kwa nimemuona jana bi mdogo kashatangulia. Kwa na mimi nataka nimfuate kule. Na ala, kuna mtu jana alikuwa anacheza shamba la bibi pale.
Bi mdogo ndo nani?
Jana kashinda na vigoli vyake vinne. Wameanza kupiga
Vinne vigoli magoli hayo manne.
vigoli. Mimi naweza nikasema vigoli kwa sababu timu kama ile ambayo nikikumbuka kwenye ligi kuu kushiriki nani wale Africa Sport, sijui ilikuwa mwaka gani, yani miaka hiyo ilikuwa mwisho kushiriki ligi kuu. Baada ya hapo sasa, kwa hiyo unaona bwana, kwa hiyo huyu bwana Jela mimi sina hata wasiwasi naye, kwa sababu unavyoona mimi natoka pande za Majoa, lazima nipite jimbo la Ukonga. Kwa hiyo jimbo la Ukonga ndo jimbo kuu ambalo lenye gereza kuu Ukonga. Kwa hiyo nimepita pale, nimeangalia pale gerezani, nimeona wale wa bwana jela wote wanamshika shavu kwamba yala ya mwananchi anaenda kutuua yule.
Ukaangalia kitu gani? Kwamba mwananchi
Maana mwananchi anaenda kutuua yule. Maana mimi nimepita pale, nimekaa nimetoa bichwa kabisa, naangalia pale jela pale, nimeona waje.
ulikuwa kwenye daladala.
Nilikuwa kwenye daladala, nipo dirishani ninachungulia hivi, naona wanyapala, wafungwa, nani wale askari magereza wote wameshika shavu kwamba yeye mwananchi anaenda kutuua. Alafu nikawashtua mpaka na vuvuzela kidogo. Wakashtuka wakasema mama mama tunakufa.
Ukaambiaje?
Nikawa yani nilivyoona ametulia hivi, nikabidi niwashtushe na vuvuzela, nikajua labda wale watakuwa wamelala usingizi wale. Nikawashitua na vuvuzela sasa. Nikamwambia kamanda. Wakashtuka, hey, Tunaenda kupigika huku.
Acha bwana.
Kwa hiyo mimi nikaonyesha kwamba leo mnakula tatu yebo, nikiwakosa kosa basi chuma mbili yebo. Hakika bwana jela leo. Ndio kama nilivyokueleza kwamba hii inachagizwa baada ya kumuona bi mdogo jana katangulia na ushindi ambao ule walivyocheza na kitimu kile cha mabonde kuinama kwa mbwembwe kweli kweli.
Huo ukorofi.
Sasa ninavyosema kwamba ni kitimu cha mabonde kuinama, ina maana kitimu hiki akishiriki ligi kuu, kinashiriki timu ya mabonde kuinama. Hivi unakumbuka Africa Sport kushiriki ligi kuu ilikuwa mwaka gani? Sio tangia kipindi cha nani cha nani yule?
Lakini wanaupiga mwingi.
Nimesema bwana Simbilisi jana kapiga bomu mochwali, na ndio maana sasa hivi tunaiomba bodi ya ligi pamoja na TFF, maadamu huyu kashaingia kwenye robo finali, au unaweza ukasema kwamba kwenye nane bora, huyu unaweza nikasema kaingia kwenye 18 zangu. Kwa hiyo mimi sasa nataka nimfuate bi mdogo alotangulia jana na vigoli vyake vinne, nataka wanipangie mapema mapema. Sasa naomba TFF wasitupange huko sijui nusu finali, sijui finali, wanipe hapa hapa kwenye robo finali alipokuja kuingia kwenye miguu ya wananchi ambao wana muda si mrefu wanatangaza kwenye ligi kuu, nataka nimpapatue huyu, nimpigie lile pila linaitwa palakatakatumba ili niangalie huko mbele mbele huko na nani.
Unataka mapema mcheza na mtani.
Najua nikimgaragaza mimi najua pale watafufuka anaweza kupiga tena. Kwa sababu gani unajue? Unajua hawa mashabiki, yani mashabiki wamekuwa kigeugeu wale mashabiki jamani, kama mnavyoona wenyewe.
Mashabiki gani nyie hawa au?
Wale watoto wa Simbilisi wale juzi juzi baada ya kupigika na wale Waarabu tatu mzuka pale mwendo wa kibajaji pale, wakaja akatoa sare na ndugu zao Azamu hapa, unaona, wakapiga kelele wakasema kwa nini kocha yule aondoke, watu wache timu yetu sijui. Sasa mwisho wa siku tumeona walivyoshinda na Vipers, wakaja kushinda na jana wale nani wale vitimu kile cha mabonde kuinama, washafufuka mashabiki hawa hawa sasa wanakwambia kocha yuko vizuri, kashaanza mfumo ule wao wa nne mzuka, wanasema form 4. Sasa wameshasahau, wanasema si mfumo wa form 4 sijui, unaona.
Wanasema mfumo gani?
Sasa hawa mashabiki naomba wakamatie hapo hapo, sija kabadilika, maana mashabiki wale wanabadilika, wapo kama bunduki, mbele mbele chuma, nyuma mbao, kwao wana kigeugewa. Naomba kamati hapo hapo, kocha yuko vizuri, watu wekee kocha huyu mpaka mwanzo. Na mimi alipokuwa anagongwa gongwa nikajua Pasaka huyo tulinaye, lakini madam sasa mashabiki hawa washabadilika, sasa washasema kocha yuko vizuri, kwao tunaomba tuwekee mpaka tule naye Pasaka, twende tukamgongogonge hiyo mwezi wa 4 ili msindikizo wa ndege mimi.
Sawa, mtakuwa naye. Mashaka, hebu fanya hivi, nimeona hapo kwenye kidole. Ah, hiyo nimeiona. He, hii vipi? Alafu nyekundu hiyo. Imekupendeza? Ah, weka watu waone vizuri.
Wewe dada wewe unajua una makusudi unajua wewe.
Makusudi gani? Mimi nimeiona hiyo ni nyekundu, kumbe inakupendeza eh.
Unajua nilivyoipaka irangi, ngoja. Nilivyoipaka irangi, kuna jamaa mmoja nilikuwa nimekaa naye kwenye daladala, akanipa 10,000 akamwambia kaka pole sana kwa kuumia kidole. Sasa kumbe nimekubali, kumbe sasa hivi yani hata kama umepaka kucha kwenye kidole wanakuona kama umeumia, unaona bana. Kwa hiyo damu nyekundu kumbe haifai, vitu vyekundu havifai, unaona bana. Na ndio maana nimewekea.
Lakini umepaka na imekupendeza.
Sio imenipendeza. Nilikuwa nimelala, mke wangu akachukua kanani akanipaka paka na kuja.
Shakwa umeoa sasa hivi una mke tayari. Usiseme amekimbia kwa sababu wewe unapenda sana Yanga.
Kuoa rasmi bado, kuoa rasmi bado, bali nina yule wa kuniliwaza.
Na kazi ulikuwa ufanyi.
Maana nikitoka kama huku nitakuwa nilikute pilau limepikwa pale na kula kula nini manyama na nini na furahi, lakini wa kuoa kabisa ndoa kamili. Yaani siku unavyoona nitawaalika hata nyaki na Mpenja, GSM lazima awepo pale, Engineer Hersi atakuwepo pale, na nitapiga suti ya Yanga. Nitachukuaje mwanamke ambaye hata Yanga na Yanga wote hawajui? Lazima apate taarifa kwamba rais wa Wahehe wote Tanzania anaoa, lazima twende tukamuunge mkono, na siku hiyo zitapigwa nyimbo za Yanga tupo kwenye harusi yangu.
Kila la heri.
Kila la heri, Yanga tatu wajelajela wamelala.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.